Sabri Zamil Almendhry.
Lakini ukitizama itikadi ya Sufia ama ukitizama itikadi ya Arrafidha utakuta kuna mambo mengi ndani yake akili timamu ya binadamu haikubali. Akili timamu ya binadamu haiwezi kukubali. Na haya yapo sana. Kuna shekhe huku kwenu, kule kwetu aitwa Wali Mpapayu. Wewe utajaza mwenyewe ni nani? Sitaki kumtaza nikaleta balaa hapa. Natoka Mombasa. Wali Mpapayu mwamjua? Yani kuna mzee ataka kumtuma mwanawe barua ampelekee rafiki yake. Kama sasa hivi sisi tuko katika nchi ya Zanzibar hapa. Ataka kupeleka barua mji wa Nairobi kule Kenya. Kwa akamwambia, mwanangu, chukua hii barua ipeleke kwa fulani. Yule mtoto akamwambia, nitaipeleka vipi? Nipe nauli ya kwenda kule. Akamwambia, sikupi nauli, panda juu ya mpapayo. Hankosa mti mpapayo, siweza kuanguka nao, lakini yalla, panda juu ya mpapayo. Yule mtoto akipanda akishuka yuko Nairobi. Umeelewa? Kule alipofikisha ile barua, yule bwana akachukua ile barua akaisoma, akamjibu baba yake ile barua, kisha akamwambia, haya mwanangu, shika barua mregeshe babako salamu zake hizi. Akamwambia, sasa nitarudi vipi? Yule mzee bwana ni walii, akamwambia, kwani wewe ulikujaje? Akamwambia, mimi nilipandishwa mpapayu, nikishuka niko kwako hapa. Ah, amwambia, mbona babako alikutesa sana, umpanda mpapayo? Ah. Akachora mstari yeye, akamwambia ruka hapa. Yule kijana akiruka kwa babake. Ni mmoja kisa kimeelezwa hapa, kuna mtu amekieleza. Kama hamjui kule kwetu shekhe wenu aitwa nini? Aitwa Shekhe Mpapayo, sio aitwa Wali Mpapayo kule. Unajua kule Mombasa ukileta kama kali kama hii ndio jina lako. Kuna shekhe kule kwetu aitwa Mshangazi. Kama wewe umjui nishawaambia kule kwetu, sijamtaja mtu mimi. Lakini ukienda Mombasa sema Shekhe Mshangazi, washaelewa nani. Kila ukileta mpya wewe kule kwa watu wa sunna watakubandika wewe hilo jina. Kwa hiyo kule kuna shekhe aitwa Shekhe Mshangazi. Aitwa hivyo. Yaani mpaka ukome kukosa adabu. Litakuwa jina lako mpaka utakoma kukosa adabu. Sasa huu mfano niliotaja hapa, kuna Waislamu wamekaa msikitini waelezewa. Kweli mtu mwenye akili timamu akubali mfano kama huu na yuamini kuwa ni kweli? Kwa sisi tunasema sisi tuna akili zetu timamu alhamdulillah, ambazo zaenda na dini yetu. Dini yetu haiendi kinyume na akili timamu ya mwanadamu. Kwa hivyo ikiwa ni mstari kuchorwa, angechorewa Mtume Muhammad SAW alipofanya hijra, ambaye amebeba sheria ya Allah kuifikisha kwa watu, wahi. Na alitoka akaenda Jabal Thawr, akakaa pangoni siku tatu, atafutwa, atoke atumie njia isiyokuwa ya kawaida ambao kuna hatari, mpaka kufika Madina alayhi salatu wasalam. Haya yote yamefanyika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwani sisi tuna shaka na safari al-Isra al-Mi'raj? Hatuna shaka nayo, hatuna shaka nayo. Ilikuwa Allah iwaweza kumteremshia Buraq akaruka naye mara moja tukamfikisha Madina. Lakini tunataka kufundishwa hapa kuwa Allah ameweka sunan katika huu ulimwengu, ni juu yetu sisi kufuata. Hata ashabul kahf Allah alikuwa yuwaweza kuwawacha vile vile mpaka siku anapotaka waamke wakaamka, lakini Allah asema wanuqallibuhum dhata al-yamini wa dhata ash-shimali, tulikuwa tukiwageuza kulia na kushoto, kwa sababu kile kinachogusa ardhi kwa muda mrefu chaoza. Kwa Allah sunna zake alizoziweka katika ulimwengu akaziweka vile vile, na ndio maana wanachokifanya mitume alayhi salatu wassalam katika yale miujiza wanaoyafanya ni kinyume na ilivyozoeleka katika yale mambo ya kawaida, lakini aslan mambo ni kawaida tu. Bado hamjanielewa. Huu ulimwengu Allah aupeleka na sunna zake na njia zake alizoziweka, na ukifahamu hii faida, wallahi alazim utakuwa na jawabu wewe ya kuwajibu ahlul bid'ah katika mambo yao kama haya. Wajua, kwa mfano Al-Habib, sisi tumuita Al-Baghidh Ali Al-Jufri, kuna clip moja iliyozungumza kuhusu ile Ar-Rifai Kuwa alikwenda Madina mpaka akafika kwenye kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasoma yale mashairi aliyosoma, akataka kumwamkua Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamsingizia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa akatoa mkono wake hivi, kisha akamwamkua, kisha akarudisha ule mkono ukatoka, akamwamkua, akarudisha mkono wake. Sasa ukimwambia lakini hii ilikuwaje kuwaje hii, mbona hili jambo huamini inna Allah ala kulli shay'in qadir, hautajibu nini? Kwani wewe huamini kwani Allah yuweza kila kitu? Sawa. Mimi nikija hapa alfajiri nikiwaambia jana nilikuwa naruka, mimi meruka Zanzibar yote nikaitizama nchi yapendeza, mpaka saa alfajiri mmekuja. Ukiniuliza lakini ustadhi uliruka vipi wewe? Huamini inna Allah ala kulli shay'in qadir? Kwa hiyo mtatulazimisha kuamini uongo mwingi kwa utapeli huu. Sisi tuwarudisha pale pale kwenye sunna Allah alizoziweka katika ulimwengu. Allah ameweka sunan katika ulimwengu ambazo hazibadiliki. Mtu akishakufa ashakwenda, wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun. Sasa wewe ukituambia kuwa kwa mfano kuna walii fulani ukienda kwenye kaburi lake yuwatoka yuanza kuzungumza na wewe, tutakwambia la la la. Katika njia Allah alizoziweka katika huu ulimwengu kuwa anayekufa yuko katika maisha ya barzakh, harudi tena huku. Sio mnafahamu? Muhimu sana uelewe, asije akakutia shaka mtu. Ni kweli uni'am billah, Allahu ala kulli shay'in qadir. Lakini wewe unayesema hivyo, kwa mfano ukachukua kuku wako yule kuku umemchinja, ukampeleka bucha, ukamwambia yule mwenye bucha, hebu nikatie katie huyu kuku, naja kumchukua. Vipande vingapi? Mfanya 8 na mashini mimi nenda narudi. Ukienda ukirudi, yule mwenye bucha amwambia, ha, kuku wangu nipe. Sema, una habari wewe nini? Yule kuku bwana aliamka akakimbia. Kuku ninamchinja mwenyewe bwana, nikakuletea nyama, ankimbia. Sasa khurafi wahoje, khurafi wahoje, kuku mmemchinja mwenyewe nikakuletea nyama katikati, ataamka vipi? Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Ndio atakubali. Mbona matumbo yako ukubali, ukubali mengine? Akili yako ukubali ichezewe, lakini tumbo lako ukubali lichezewe. Kwa Allah ameweka sunan katika huu ulimwengu ambazo hazibadiliki, na ndio maana kuna mengi wanayozungumza sema hili haliwezekani, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameweka sunan katika ulimwengu ambao hazibadiliki. Ilikuwa zile tende zaweza kuteremka kwa Maryam alayhi salam alipokuwa chini yake, lakini Allah asema nini? Wahuzzi ilayki bijidh'in nakhlati tusaqit alayki rutaban janiya. Ilikuwa yawezekana kuteremshiwa zile tende bila ya kuutikisa ule mtende. Mimi nakwambia, mimi na wewe tuliona nguvu zetu vijana, nenda katika mtende uutikise kama utaweza. Chukua mtende ule, mtende ushavimba ule, waweza kutikisa? Sasa mbona Qur'an yasema hivi? Ilikuwa afanye ile sababu tu, wahuzi ilayki bijid, akifanya tu hivi zile tende zishuke. Sababu hii ni sunan Allah ameziweka katika huu ulimwengu, zitatembea hivyo hivyo kwa waja wake. Kwa hivyo tutasema akili tutatumia, lakini si kutunga itikadi. Hatutungi itikadi na akili zetu. Wa innama tutalaqa min alwahyi almasum wa mabnaha ala at-taslim wal-ittiba'. Kwa hivyo itikadi yapokelewa kutoka katika wahi ambao umehifadhiwa na makosa, na yaijengewa katika kujisalimisha na kufuata. At-taslimu lillahi ta'ala wal-ittiba' lirrasuli sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Hivi ni waulizeni, sauti za ulama na mashayikh na duat na tulab alilm min ahli sunna hazijafika kwa watu kuwa haifai kuomba maiti, haifai kwenda kumwomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha kuna msikiti mtaani pale wa sunna, kuna kijana talib ilm amekaa pale asomesha al-usul al-thalatha, al-qawaid al-arba', al-usul al-sitta, nawaqid al-islam, kitab at-tauhid, kashf ash-shubuhat. Mumuita nani mtaani pale? Makhurafi mumuita Wahabi. Huyu Wahabi katika khutba zake pale akizungumza, azungumzia umuhimu wa tauhid na hatari ya shirk.
Kila wakati awakumbusha watu fadhila zinazopatikana kwa mtu kushikamana tauhid na hatari iliyoko ndani ya ushirikina. Kisha wewe bado wamuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa madai ya kuwa mimi siwezi kwenda kusoma pale kwa sababu yule anayesomesha pale nani? Wahabi. Hivi waona una udhuru kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kitendo chako unachokifanya hiki, wakati haki ishakujia mpaka kwenye milango yako, wewe ukaikataa. Yaqulu Sheikh al-Islam rahimahullah, ويلحق الذم من تبين له الحق، من تبين له الحق فتركه. Atalaumiwa yoyote anayebainikiwa na haki kisha ile haki baada ya kumbainikia akaiwacha kwa kukusudia, kusudi akaiwacha. Au man qassara fi talabihi hatta lam yatabayyan lahu, au akafanya upungufu katika kuitafuta haki mpaka ile haki haikumbainikia. Au a'rada an talabi ma'rifatihi lihawan au likasalin au nahwi dhalika, au akapuuza kuitafuta ile haki na kuijua ile haki kwa sababu ya matamanio yaliyoko ndani ya nafsi yake, au kwa sababu ya uvivu. Na hapa pia tuwalaumu baadhi ya ndugu, pamoja na kuwa hatuweki katika daraja ya makhurafi, lakini kwa nini baadhi ya ndugu zetu ambao ni watu wa sunna yafikia wakati kuwa tulab alilm katika ahli sunna wasomesha misikitini, hatuna wakati wa kukaa chini kuwasikiliza? Basi alfajiri asema yuwakimbilia kazini, adhuhuri kuna darasa asema narudi kazini, alasiri na ahlu sunna jazaahumullahu khairan ma gassaru, Allah ibarik fihim. Utapata msikiti wa sunna kila swala angalau hata hadithi moja yasomwa pale, watu wafaidika. Haya, tukupe udhuru gani baada al-maghrib? Kwenda kuangalia habari. Kwani kule kwenye habari uenda kupata khairi gani kule? Habari ikianza tu, kuna mama mmoja amekatwa kichwa, siku ya pili kuna bwana mmoja ameiba mrundu wa pesa, siku ya tatu kuna shekhe mmoja ametiwa kotini kwa sababu ya kuwatapeli watu hija, ya nne. Hakuna habari nzuri. Na ndio maana wewe huwezi kununua gazeti hapa kama habari ni nzuri. Rais wa Zanzibar amefanya uvumbuzi wa kujenga barabara mara huambiwi hivyo. Headlines ni habari mbovu tu za kuwakatisha watu tamaa na kuwavunja watu moyo, ndio magazeti na ndio mahabari. Awacha darasa ya ilmu enda zake kwenye vigaro kama hivi, na yeye ajiita ni mtu wa sunna. Jamani, ni lazima tulaumiane katika hili. Mwawavunja moyo wasomeshaji, pamoja na kuwa usijali Ahlus sunna, hata akaja mtu mbele ya macho yake kuna hadithi la rajulan wahidan, hata mtu mmoja akija atasomesha. Wala sidhani kuna mtu wa sunna eti kwa kuwa anayekuja kusoma ni mtu mmoja atamtupa, atakaa na yeye atamsomesha. Lakini aliyekula hasara nani? Aliyekula hasara ni mimi na wewe ambao hatutaki kwenda kukaa chini kusoma. Na ndiyo iliyowapeleka ahlul bid'ah kufikia pale walipofikia kwa uvivu au kwa kukataa kuifuata haki na mfano wake. Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu, fa inna ala alhaqi nura, haki ina nuru bana, ukiiona tu hii wajua ni haki. Na mfano mzuri nitawapeni wa sahaba Abdullah ibn Salam. Sahaba Abdullah ibn Salam asili yake alikuwa ni mwanawachuoni katika wanawavyuoni wa Kiyahudi, ni mwanawachuoni wa Kiyahudi. Kwa hivyo alikuwa na ilmu ya kumtambua nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye mwenyewe aeleza namna alivyosilimu radhiallahu anhu, asema alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wakaja kwa wingi kuja kumuona Mtume sallam na kumpokea, na mimi pia nikaenda katika wale watu waliokwenda. Falamma raaituhu, nilipomuona tu Mtume sallallahu alaihi wasallam, araftu anna wajhahu laysa biwajhi kadhab, nikamjua kwa sura yake kuwa hii si sura ya mtu muongo. Ile nuru iliyokuwa katika uso wa Mtume Muhammad sallam, mwanzo tu kuona akasema haiwezekani mtu huyu kuwa ni muongo, haiwezekani.
Na mtu yoyote wa haki akisimama mbele yake muongo kutaka kumpindisha katika dini yake, moja kwa moja akimwangalia katika sura yake atajua huyu si mtu wa haki, kwa sababu haki kuanzia mzungumzaji ina nuru yake. Angalia, nini wapeni mfano. Amesimama mtu, ukimwangalia katika mandhari yake peke yake, amevaa isbali, bimaana kanzu yake imeshuka buruza. Kisha ukimtizama kwenye uso wake ana nyusi peke yake. Sitaki kuingia kwingine kule, sije nikaambiwa natukana watu, nitakuwa mmeeleweka. Ana nyusi tu, yani bahati mbaya ingelikuwa zile nyusi pia zimekwenda, lakini ana nyusi peke yake. Kisha asema lazima tutetee sunna za Mtume za sallam. Huyu asema hivyo, wamtizama hivi, eti wasemaje? Waweza kumwambia hivyo, wasemaje? Lazima tutetee sunna za Mtume za sallam. Katika hali hii ujue kuna kitu ankufichia hapo, yotaka kukutolea akupoteze, lakini mwanzo adhihirisha kuwa yuko katika nini? Katika hali ya kutetea sunna za Mtume za sallam. Kwa sura zako tushakufahamu kuwa wewe ni mtu wa batil, si mtu wa haki. Lau kama ungelikuwa ni mtu wa haki, ungeonekana katika mwanzo mandhari yako kuwa wewe ni mtu wa haki. Kisha kile kinachozungumzwa, tizama ahlu sunna, qala Allahu qala rasuluhu. Kuna baadhi ya watu wasioelewa, hasa makhurafi, utaona wasema kwa kwani watu wa sunna wazungumza nini? Si maneno tu ya Allah yale yale na maneno ya Mtume za sallama. Kisha kazi yao kunukutu, qala al-Fawzan, qala Ibn Baz, qala Ibn Taymiyyah, qala Ibn Qayyim, maneno ya kunukuu nukuu, kisha wafanya tarjama. Si ndio dini hiyo? Wewe unataka dini gani wewe unataka? Wewe unataka tuje na dini kutoka wapi? Kutoka mwezini? Ndio haya haya ndio dini, ndio hii tuisoma kila siku. Qala Allahu, qala rasuluhu, alafu wataja qala al-ulama na salafu salih wataja pale. Ndio dini ya Allah subhanahu wa ta'ala hii. Lakini ukawapata ahlul bid'ah, utawakuta mazungumzo yao hayazunguki katika maneno ya Allah wala maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wala maneno ya salafu salih, isipokuwa wakitaka kuyarudi. Na ndio pale waweza kusoma kitabu katika kutub za ahlul bid'ah kwenye aqida, kama wafanya rudud, utakuta wasema kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hayuko juu, kisha falsafa nyingi, kisha wasema fa in qala qailun, sasa takufanya radd, fa in qala qailun arrahmanu ala al'arshi istawa faqul lahu, amrudi nani? Amrudi nani? Ngoja nitafute mtu asinzia muulize hapa, anayefanywa raddi nani? Fa in qala qailun arrahmanu ala al'arshi istawa, nani anasema hivyo? Ha? Allah jalla fi ula. Kwa yeye aitumia aya katika kumrudi yule aliyeteremsha ile aya ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hawa wako namna hii, yani ukisikia aya imetajwa ama hadithi imetajwa, basi imma katika siyaki ya kuirudi ile hadithi ama ile aya, au labda ataka kuleta ufahamu usiokuwa ule wa sawa, basi atakutajia aya. Lakini asli yao ahlul bid'ah hawana haja wao kurudi katika Qur'an wala sunna ya Mtume wa sallam wala maneno ya salafu salih. Na hivi ndivyo utakavyoona kila mlinganizi wa batil hutamsikia akinukuu kutoka kwa hawa salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Na wewe sikiliza khutba ya salafi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, sikia qala Allahu qala rasuluhu, ama itatajwa kauli ya mwanachuoni akifasiri maneno ya Allah ama maneno ya Mtume sallam. Nenda huko kwingine. Na kama umezoea kusikiza khutba za sunna, ukienda kwa ahlul bid'ah wallahi utakirihika maneno mengi ambayo hayana maneno ya Allah ndani yake wala maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmoja kule alijifia, unajua mijitu miovu ambayo alikufa, alijifia, anjifilia mbali kule, lakini wao waitakidi kuwa huyu walia swa, wasema hatukupata tabu kumosha, ilikuwa tukitaka kuosha iwageuka hivi twaosha, kisha iwageuka hivi sisi twaosha, ageuka hivi, basi alikuwa hajafa mazuka, alikuwa wallahi alikuwa hajafa huyo kama afanyie hivyo. Kweli mtu aliyekufa afanyie? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, soma katika hadithi namna alivyooshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Na ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wajua kuna mambo mtu anaweza kusema mbona wewe hawa makhurafi umewagandama? Mimi najua mambo kuhusu hawa watu. Huwa anti wallahi ya akhi atadhayaq ahyana, nasikia dhiki. Kwa nini watu wasikiliza watu wana itikadi chafu kama hizi? Watu wana itikadi za balaa. Wajua wao waamini Ahmad al-Badawi yule wa Misri alipofariki, alipokuwa ataka kuoshwa na wale muridi wake, nafikiri mshawasikia wakisema maneno, walipoanza wataka kumuosha akaamka. Wallahi waeleze hivyo, sijawasingizia, wasema hivyo. Akasimama akaenda akaoga. Warabbi wasema hivyo, mshasikia mtu. Akaenda akaoga, alipomaliza akarudi akalala kitandani. Sasa afungeni sanda, anta maghrum ulibijambak maghrum, wewe ulikuwa maghrum, mwenda wazimu huyo maiti, na wale kwa bavuni mwake mwenda wazimu. Vipi mtu ankwenda kuoga mwenyewe wewe muita maiti? Huyu hajafa. Ikiwa mtu azungumza na nyinyi, asimama aenda chooni, waoge, iwarudi, kisha iwalala akwambia anifunge sanda, huyo mpeleke hospitali akapewe vidonge, hajafa. Wallahi hajafa. Bana. Sasa mtu kama huyu atafute maneno ya Ibn Uthaymeen kwa mfano rahimahullah, Sheikh Ibn Uthaymeen ama Sheikh Al-Albani ama Sheikh Ibn Baz, kisha kwambie Ibn Baz mwenyewe asema hivi. Sisi tukwambia Ibn Baz si Qur'ani wala si Sunna. Ibn Baz ni mwanachuoni, aweza kupata, aweza kukosea. Sisi turudi katika Qur'an na Sunna tunapozozana, Qur'an na Sunna tena, alafu tuzifahamu kwa ufahamu wa nani? Wa salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Kwa hiyo msitunge nyimbo kwenye maulidi. Kule kwetu wasema fungueni zitabu, huko kwenu wasema mmesoma vitabu gani nyie? Tunsoma hivi hivi Qur'an na Sunna, ama una nyingine? Labda kama una Qur'an nyingine sio kwa hii yetu, basi hayo yako. Lakini tukisoma Qur'an na Sunna, haya mnayoyafanya hatuyaoni, ndio maana tuyapinga. Baadhi ya watu wasema ikiwa wewe utakuwa wazungumzia watu, basi watu watakuchukia na hakuna mtu atakukubali. Mimi nawaulizeni kitu kimoja, ikiwa ushawahi kupitia pitia tu vitabu vya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah vitabu vyake vinajulikana kwa jambo gani? Naam, الردود العلمية، رد على الرافضة، رد على الصوفية، رد على أصحاب الطرق الصوفية na wengineo. Kitizame kitabu chochote cha Sheikh al-Islam, mara nyingi utakipata ni rad, na Allah subhanahu wa ta'ala akamnyanyua kwa hilo. Wallahi Allah amemnyanyua Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala kwa namna alivyosimama kuibainisha haki na kuirudi batil. Na ndio maana leo ukaona hata ahlus sunnati wal jamaa katika wanaovyuoni muasirin, mpaka watu wakawapagaza kwa majina yao, ni nani wanaopendeza zaidi? Kikweli tuwapenda wote, lakini jiangalie kikweli, ukiwa wewe ni mtu wa sunna, nani ambaye wamwangalia useme ah, fulani bwana, Allah amlipe kheri bwana. Tungelikuwa leo hatuijui hii batil lau kama kutubainishia. Sheikh Muhammad Aman al-Jami rahimahullah wa Sheikh Rabi' bin Hadi al-Madkhali. Usiogope watu wa bid'a bwana, wangelikuwa wankufa hawa zamani, watu wanaishi mpaka jamaa ah, hafi Allah ampa umri tu, ampa umri tu kwa kazi kubwa anayoifanya. Allah akamjalia umri mrefu, kazi kubwa kaifanya mpaka leo watu wakao wafaidika. Subhanallah, wakati wa nyuma huko tuseme tisinat huko thamaninat, ilikuwa wakionekana wanaovyuoni hao kuwa ni watu wa nini? Wa fitna, kazi yao kuzungumza watu tu. Lakini miaka ikaenda, miaka ikaenda, leo watu wangapi wamefahamu athari mbaya ya Ikhwan Muslimin na wengineo katika makundi ya kigaidi kama haya? Wakati wao walipokuwa wakizungumza huko, ilikuwa watu hawajagundua hilo, na ndio ile heshima leo. Ona, wakati ule Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala alikuwa akizungumzwa kwa maneno mabaya mpaka akitiwa jela, mpaka kafa wapi? Kafa jela. Lakini leo hatukai majlisi ya ilmu isipokuwa tumtaja Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala.
Rahmatan wasi'a. Kuna mmoja katika wanafunzi wetu tunasomesha alikwenda kwao kufanya da'wa, akasoma kisha akaenda kwao kufanya da'wa. Kule kwao ule ukhurafi ulivyokita mizizi ni nchi fulani. Mimi nawajua baadhi yao, nishawahi kukutana wao hata katika swala. Swala mtu katika intiqalati hizi wasema nini? Allahu akbar, sio? Wallahi na swali na mmoja asema Muhammadin Allahu akbar. Wallahi na swali naye ubavuni, kila anapokwenda Muhammadin Allah, Muhammadin samia Allahu liman hamida. Mwanzo mtaja Mtume sallam, kisha ndio Allah. Katika swala nzima, na yuwaswali hivyo maisha yake, swala zote swali hivyo. Hajaribu mwambie hakuna Muhammadin Allah, ni Allahu akbar. Hapo wamswalia Allah subhanahu wa ta'ala. Pale pale aweza kukuita kafiri. Ni watu kutoka sehemu fulani sihitaji. Siku moja tumekwenda kuswalia maiti katika watu hawa, aliyeswalisha pale akawa ni mtu wa sunna. Wallahi nimeona na macho yangu zaidi ya nusu waliohudhuria pale hawakuswali nyuma yake, hawakumswalia maiti. Tena nawasikia waambiana Wahabi, Wahabi, Wahabi. Ile neno Wahabi lilivyoenea wakasema msiswali nyuma yake, kafiri huyo. Sasa wewe enda kufanya da'wa kwa watu hao na watu wako, sasa huwezi kukimbia. Asema mimi nasomesha sunna na tauhid, wale jamaa wasema kumekuja mshia. Wallahi, na wao makhurafi wasema kumekuja mshia mjini, chungeni msimsikilize. Vipi utamwomba Allah peke yake? Vipi? Na makaburi yote haya, na sisi tumezoea tangu babu zetu tuomba kupitia makaburi haya, huyu aje kutuambia tumuombe Allah? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.